Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kupitia afisa habari wake Agnes Kimwaga imefanya kikao na wasanii pamoja na wadau wa kazi za sanaa jijini Mwanza. Katika kikao hicho, Bi Agnes Kimwaga anasema maagizo kutoka uongozi wa BASATA Taifa unahitaji maoni kutoka kwa wadau, lakini pia ni nini BASATA imedhamiria kufanya mwaka huu.
Katika mwaka huu wa fedha tumejipanga kutoa mafunzo sana kwa wasanii na vikundi vya sanaa kuhusiana na ufanyaji biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii, mfano hizi social media, Twitter, Facebook, Instagram, ni jinsi gani unaweza kuzitumia nje ya kutuma tu message zikakufanya kikundi au msanii binafsi ukaweza kufanya kazi na kujitangaza.
Wanamuziki, wamiliki wa kumbi mbalimbali, wasanii wa filamu na wadau wengine katika mkutano huu wakawa na nafasi ya kuongea kero zao.
Sisi kama wasanii wa Mwanza kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinatukumba, hasa tunapokuwa tunapeleka kazi zetu redioni, tunahitaji zipewe ya time na ziweze kuchezwa. Umeona? Kwa hiyo utaratibu ambao BASATA unakuwa unauweka tunakuwa bado hatujaukamilisha. Kwa mfano kujisajili, ili hata kazi zetu tunapozipeleka redioni ziweze kuwa zina nguvu na ziweze kuchezwa kiurahisi zaidi. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Tunawekewa mikakati gani Mwanza ambao hata msanii hata ambaye anakuja pia hata tofauti hata na mimi pia ambao nipo sasa hivi kwenye game napambana, kwamba anajua kabisa kwamba mimi nafanya kazi ya mziki, kwamba leo au kesho nikitaka kazi zangu ziweze kuchezwa sehemu mbalimbali, nianzie hapa kiutaratibu zaidi na niishie hapa, na kazi zangu nitakapozipeleka ziwe zina nguvu media yoyote ile. Yaani utaratibu unakuwaje?
Kwa mfano labda kazi yako kwamba inakuwa imechukuliwa na kampuni kwa ajili ya kusambaza, afu ile kampuni haiwezi kukusambazia kwa wakati, na pia yale malipo inakuwa ni shida. Je, kama nani tunaweza kusaidiwa vipi labda kama sisi ambao tunakuwa labda hatuna nguvu ya kusikika sana kwa juu, ili tuweze kupata na sisi haki zetu miliki, kwa sababu kama ni kazi tunaihangaikia kwa muda mrefu. Kwa mfano hapa hamna kupata stika mpaka uende wapi da. Kwa hiyo sasa zile gharama na sisi pia tunahitaji ule urahisi wa kwamba yani tupate na sisi hapa kama kituo, basi mtu kama anasajili kazi yake hapa na stika aweze kupata hapa.
Swali langu ni kuhusiana na kusajili katiba. Inaonekana hatua ya mwisho kusajili ni kwenda Dar es Salaam BASATA. Kwa maisha ya kawaida na hasa kwa wasanii si wa chini, mtu unapomwambia atoke Mwanza hadi Dar kusajili katiba inakuwa ni ngumu. Ni heri mngeweka tawi jiji au mkaweka mwakilishi jiji wa kuweza kumaliza usajili BASATA hatua ya mwisho kuliko kuchukua nauli elfu 55, 47 Kisbo kwenda hadi Dar kwa ajili ya usajili katiba.
Sisi wasanii, yani tuseme waigizaji wa Mwanza, yani hatuna mtu yoyote wa kutusimamia sisi waigizaji wa Mwanza. Tunapoitwa kuigiza filamu, labda mtu katuita na kampuni yake anatuita kwenda kuigiza, hatuna kabisa mtu yoyote anayetusimamia kwamba, au ikawekwa maalum kabisa kwamba msanii atalipwa kiasi hata kama ni cha chini kiasi fulani, yani hakipo. Na unakuta sisi wasanii wa Mwanza tunataka angalau tutoke tuonekane, yani inabidi uende tu hata kama ni bure, hatulipwi, hatupewi chochote, na wala hakuna yani kiongozi yoyote wa BASATA au wa nini kusema kwamba anasimamiaga wasanii labda watalipa au hawalipi, au kuweka kiwango tu hata kama ni cha chini kiasi fulani, yani hakipo.
Wizara zilizoko Dar es Salaam ina maana ziko hadi Bukoba. Inakuwaje mambo mengine yote yateremshwe chini? Afisa utamaduni na michezo aliyoko Mwanza asishughulikie swala la BASATA? Mimi nilikuwa naomba tu hilo mnijibu kwamba inakuwaje hili moja linashughulikiwa na mtu mmoja aliyoko Dar es Salaam, kwa nini lisishushwe paka huku badala ya sisi tulioko mikoani na wilayani kwenda Dar es Salaam gharama kubwa, ili zile gharama tuepuke nazo tuzitumie kutoka hapa ama kwenda jiji, ama mtu aliyoko Sengerema kutoka Sengerema kuja hapa jiji. Ili limeshindikana vipi? Kwa sababu hata semina iliyopita kwa mkuu wa mkoa tuliuliza, wakasema watashusha, na mpaka sasa bado.
Hoja hizi zinajibiwa na mwakilishi wa Baraza la Sanaa la Taifa.
Kwa baraza, utaratibu tulionao, usajili unaanza kwa afisa utamaduni halmashauri ulioko.
Ukiwa jiji utaanza jiji, utaanza Ilemela au utaanza Nyamagana, lakini sisi tunaanzia pale kwamba yeye atakupa utaratibu, atakupa fomu, atakupa unatakiwa ufanye nini kukamilisha fomu yako ili uweze kusajiliwa. Sasa kuna kampuni zinachukua kazi za watu zinasambaza, alafu watu hawalipi. Kwanza naomba kuuliza, mnaingiaga mikataba yoyote kabla hakupeana hizo kazi? Mnaingia mikataba na tunasisitiza kwamba watu wafanye mikataba ili hata ukija kuleta malalamiko sisi tunajua tunaanzia wapi. Tumekuwa na changamoto kwamba mtu anasema ameingia mkataba na Ramadhani. Ukikagua mkataba alisaini peke yake, hata Ramadhani hajasaini, lakini Ramadhani ndo anayefanya kazi zake. Kwa hiyo umempa kazi zako, lakini kwenye mkataba ni kama hauna makubaliano naye, yani kwamba wewe umesaini wewe Rebecca, lakini Ramadhani kama msambazaji hajasaini, lakini ana kazi zako ndo anayeuza. Mwisho wa siku wengi wamekuwa wanageukwa kwa mtindo huo. Na swala la stika, hiyo ni changamoto uliosema kwamba hakuna mpaka Dar es Salaam. Na huwa tunakaa vikao kwa swala hili la urasimishaji taasisi hizi, COSOTA, Bodi ya Filamu, BASATA na TRA. Naomba nilibebe, nilipeleke kwamba katika vikao hivi vya urasimishaji tuone tunawezaje kufanya kwa hili swala la stika.
Kuhusu suala la udhibiti wa nidhamu na maudhui yasiyofaa, Bi Agnes anasema zipo changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini pia zipo nyimbo ambazo tayari wanazo katika dawati na baraza linaangalia nini cha kufanya.
Nimetoka Dar es Salaam Jumanne, lakini kati ya nyimbo ambazo sasa hivi tunatakiwa kuzifanyia kazi zenye ukakasi, hiyo Mwanamume Mashine mojawapo, Haleluya ya Diamond ya juzi, tuna ya Nay wa Mitego Makuzi, ziko mezani zinafanyiwa kazi. Tuna changamoto kwamba kuna wakati mwingine kuna kama tunaweza tukafungia nyimbo alafu kuna siasa inaingia, tuna nani, mnaona tunafunga, tunatangaza asubuhi, jioni nyimbo inaambiwa iendelee. Lakini hiyo ni changamoto na tunapambana nini kione kinaweza kufanyika. Lakini hizo nilizozitaja ziko mezani zinafanyiwa kazi.
Baraza la Taifa la Sanaa BASATA ni shirika la umma liliundwa kwa sheria ya Bunge namba 23 ya mwaka 1984 na ilifanywa kwa kuunganishwa sheria ya Baraza la Sanaa mwaka 1974 na Baraza la Muziki BAMUTA ya mwaka huo huo, lengo likiwa ni kusimamia maendeleo ya sanaa nchini. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.